Bana, kama kawa nimekuja Kinondoni au sema na papo anaishi Dotto Magari mwenye Kinondoni yake. Nimekuja kupiga naye story mjomba. Mjomba, mambo vipi?
Safi bwana, niambie.
Zuka sana, nimeona leo kiustazi.
Mwenye mjomba Global si unajua ndo mavazi ya sasa hivi. Kwa sababu ukishajipata tena hutakiwi kuvaa majinzi kama vijana.
Mjomba, sasa una hela.
Unapiga mavazi ya Muhammad mswala wao mtume, haya maisha yanaenda.
Mjomba una hela, management iko vizuri.
Sina hela nina chochote. Kuna hela na chochote, mimi nina chochote.
Chochote ni nini, hela ni nini?
Chochote ni unapata riziki kwa wakati. Hela na maana unayo miaka mingi. Kwa hiyo mimi nina chochote, yani riziki inakuja kwa wakati.
Hongera mjomba, wasanii wako wanaendelea kufanya vizuri sana, majina yanaendelea kutapakaa mitaani, kumekuwa gumzo. Dotto Magari, Dotto Magari, wasanii wakina Rema.
Labda nikwambie, Rema ndo kaja kuonyesha njia ya vipaji ambavyo vilikuwa vionekani. Baada ya kumtoa yule msanii wangu Dogo Rema na watu kumkubali, wengi ndo vipaji vyao vikajitokeza. Kumbe hata sisi tunaweza. Tunajificha tu gizani lakini hatuna muongozo wa mtu akakutoa gizani akakuweka kwenye mwanga.
Hivi ni nani mjomba ambaye alileta idea ya kula kenge? Manake limekuwa gumzo mtandaoni, watu wengine wanahusisha na imani za kishirikina, labda wanavutia biashara, ndio maana wamekula kenge.
Ngoja nikwambie, kwenye maisha kila tunavyoamka vitu vinazidi kubadilika. Zamani tulikuwa tukiona wenzetu wa China wanakula chura, kenge, panya, tunashangaa. Kumbe vile vitu hata sisi tunaweza. Ni kuwa na muda, wenyewe wanakwambia ni muda tu, tulikuwa tuko nje ya muda, lakini tukiwa na muda hivyo vitu vinafanyika. Kwa sababu wale ukishawachukua, ukiwakamata, ukiwatega, wana mila zao, sijui kuna dawa yule anaziweka, unakata zile sumu zao. Ndio maana tunamuona kwenye, yani katika viungo vyake anavyoweka kwenye kamera yake, anavyohojiwa pale, anavyojirekodi, ana viungo karibuni 1000. Sijui mdalasini, sijui nini, sijui nini, sijui. Yaani vile vyote vikiwekwa mule kwa kenge, tena sumu ya kenge inakuwa kama vile imeolewa, iko juu tu. Kama maziwa tu.
Ladha yake ulivyokula siku ya kwanza mjomba ilikuwaje?
Mimi sijala, siwezi kuongopa. Alikula yule Isa mshirikina, mimi siwezi kula vitu vile. Mimi nilimsupport tu kwa sababu ni star, ni brand, wamekuja ofisini kwangu lazima nijitokeze. Lakini mimi siwezi kula vitu vile kwa sababu imani yangu bado. Yule mshirikina Isa lazima ale, kwa sababu utajiri alokuwa nao yeye anaona bado. Anataka kuongeza na mara mbili hapo. Kwa hiyo lazima kila mitihani imkute. Ile ni mitihani kwake yeye. Kwa mimi sio soma naona ile mitihani inamkuta.
Na hicho ni kimoja ambacho watu wameweka comment kwenye mitandao kwamba imani za kishirikina zinahusishwa bana na yule kenge, kwani asingekula nyama ya ng'ombe au mbuzi?
Kwa hiyo yule Isa lazima watu waongee vile. Wewe fikiria ana hela, ana mali, lakini bado analala chini.
Usiniambie.
Isa analala chini huu mwaka wa 20 sijui.
Mjomba bana.
Isa analala chini, mimi naongea nikiwa kama mtu wake wa ofisini. Yeye namba 1, mimi namba 2 kiofisi. Isa analala chini.
Na ni kwa nini?
Ndio maisha yalivyokuwa. Ndio ukiona mtu ana pesa usikimbilie kusema yule tajiri. Wewe sema tu mwekezaji. Tajiri ni Mungu asionekana. Wengi nilikuwa nikiwaambia Isa analala chini hawaamini.
Lakini wakina Cox dawa yao pia walialikwa.
Ngoja nikwambie, yule Cox yuko kote kote, ni kielele. Cox ni kielele, ni mtu wa mjini. Kwa hiyo Cox yeye popote ukimlipa anakuja. Ukimwambia tu nauli hii ya Uber njoo, basi anakuja. Au mjui Cox wewe? Cox kokote yupo.
Kwa hiyo naye kwa mara ya kwanza alikula kenge.
Lazima ale. Sasa tajiri anakula yeye asile na yeye anataka chochote apate ugali. Cox mtu wa ugali. Cox haji sehemu bure ujue. Cox akija sehemu tayari ushamlipa.
Ila mjomba ulikuwa nganganga hujakula.
Mimi siwezi kula vitu vile kwa sababu imani yangu bado. Sasa mpaka nafika umri huu miaka 47 naendea uzeeni. Bado tena utanilisha vitu vya ajabu. Hivyo nilivyokula tu vinanishinda.
Kumkaanga kenge pamoja na panya kwenye karai moja, mjomba ulichukuliaje?
Huwezi kuwakataza watu, kila mtu anajisikia anachokifanya. Mimi niliona kama sanaa ile. Sijachukulia ubaya wote, nimefurahia kama sanaa nimeiona leo live. Sababu nilikuwa namuonaga kwa mbali, leo kaja kwangu live. Kwa hiyo nikamkubali, nikamappreciate kama huyu kweli anaweza na huyu mpambanaji. Zamani nilikuwa namuona kwa watu kwenye mitandao, jamaa anapika kenge, lakini leo kaja kwangu live nilimuappreciate tu. Nilimkubali, yani alivyomaliza kukanga nilimwambia wewe mwanangu nakukubali. Utamaduni unauweza. Ule ni utamaduni.
Mla vichwa katoka Tanga mpaka Dar es Salaam, mmemkodisha kwa ajili ya kuja kutengeneza kenge vizuri.
Hilo ndo lilianza. Hela nyingi sana, akachukua milioni 10.
Mlimlipa shilingi ngapi?
Yule Isa si bado mshamba. Na mimi nikamini, na yule mdogo wangu mwenye kupika kenge akanifuata. Brother, huyu mtu kaniambia ananipa milioni 3, nikamwambia komaa, chukua 7 10 jumlisha. Katoa 10 kweli. Na mimi nikavuta kwa mla kenge, nikavuta 3 zangu, nikamwachia 7 kwa sababu mla kenge si ana gari afu kaja na mwanae yule anamuendesha, kwa hiyo nikawachia 7, mimi nikavuta 3.
Baada ya hapo picha zikaanza kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Ni comment gani ulikutana nayo mjomba ambayo ilikukwaza au ilikufurahisha?
Ngoja nikwambie, comment ndo changamoto. Unaona hata mimi wasanii wote wanaficha comment, mimi peke yangu ndo sifichi comment. Wewe angalia wasanii wote duniani, comment wanaficha. Mimi sifichi comment kwa sababu mimi maisha yangu ya ukweli ya uhalisia, naanzaje kuficha comment sasa? Na maana kuficha comment watu mwanyima viburudisho.
Comment ziachie tu, mwenye kutukana, mwenye kutusi zito zaidi ya mwenzie. Kwa hiyo yote ni faraja tu, jionie faraja. Unaelewa pale adui nani, nani mcheshi. Comment ujue ndio inakufundisha kujua adui yuko wapi sasa hivi na adui hajaamka au kaamka. Comment.
Hivi
Ulikumbuka ile neno nakwambia, comment ndio inakufanya kujua adui kaamka sasa. Adui hajaamka.
Kichogo kaamka.
Kichogo kaamka, mtufudenke yule kapita. Sio unanielewa? Kwa hiyo fuatilia sana comment, ni swala zuri comment. Yaani unajua kabisa mtufudenke kaamka. Kichogo huyo ndo anaamka anaandika.
Mjomba, watu wanakuzungumzia vizuri sana kwa maana ya maisha yako halisi ambayo unayaishi, kwa sababu huwezi kufeki. Wewe kwako mtu anayefanikiwa au aliyofanikiwa unamtazama kwa jicho la namna gani?
Baba nikwambie, mimi mtu alofanikiwa namuona tu matendo yake, si ya kulipiza.
Unamjuaje?
Ukimwona mtu analipiza hajafanikiwa. Yaani kumbuka ile neno nakwambia. Mtu alofanikiwa hawezi kulipiza. Asiyofanikiwa analipiza. Hata kama anavyo kama hivi majumba, mali, lakini analipiza. Unajua hajafanikiwa wewe. Bado ana kinyongo. Kwa hiyo tujifunze sana kwenye maisha. Alofanikiwa unamuona tu. Hata umtusi hawezi kukurudishia. Hata umfanye nini anakwambia haya bwana, mimi namwachia Mtume Muhammad. Ujue tayari kashajipata. Lakini Isa hajajipata. Isa analipiza, anadhulumu watu biashara. Ngoja watu wa benki wananisumbua kweli. Halo.
Umesema watu wa benki wanakusumbua.
Kumbe mtu ana milioni 8 anataka kugali. Sio nimemjibu kanunue shamba, kakata simu.
Mjomba, hongera sana kwa kuendelea kuwatengeneza wasanii, kwa sababu unapomtaja Dotto Magari, unamtaja Lema, unataja wasanii wengine ambao wanakuja tena kwa kipimo kikubwa na wanawaangusha watu wengi kwenye mastage kwa jinsi ambavyo performance zinafanyika.
Unajua watu wanadharau. Kumbe sasa hivi mziki hauko sehemu moja, mziki uko nyuma kwa watu wasioonekana. Wale walioonekana wakubwa sasa hivi watengenezi mziki, wanatengeneza utajiri wao, tujue wana mali gani. Si unanielewa? Mziki sasa hivi uko kwa vipaji vya nyuma, underground. Hawa Concord hatuoni tena mziki, tunaona mali zao na kutulingishia wanachokifanya kwenye jamii. Ngoja kidogo, watu wa Kenya unaona? Wa Kenya sio wanataka nini Kenya unaona? Kenya unaona? Hawa yu ndo nini brother? Mimi sijui mambo haya yu. Kenya hii.
Sana kusalimia za saizi
Hawa yu ndo nini? Sasa hizi. Halo. Umenitaja halo Mr. Dotto, how are you? Unasemaje? You know some people they okay? Again repeat. Kenya hii. Nyi wasomi.
Nairobi.
Simu hii ungeiona wewe ungeikimbilia. Mimi naona kawaida tu. Mtu kafurahi kapiga tu. Unaona kakata mwenyewe. Hajaja kwa nia nzuri huyu. Huyu kichogo kama wewe. Maana yenyewe ndio mnasema oh, mnapigiwa simu za Ulaya peke yenu. Hii hapa. Sisi tunapigiwa sana za Dubai huko, Japani kutwa tunazikata. Kwa sababu hazinifanikishi chochote, mimi sio mwoga na maisha. Lakini wewe mtu fudenke na elimu yako ukiona simu ya Ulaya unasogea pembeni. Tena unatunyamazisha. Wewe usisubutu hivyo. Fanya kwako kwenye familia yako. Mimi hii hapa nimeitupa simu ya Ulaya. Naona isaidii chochote. Mimi niko kwa mamangu Kizimkazi, maisha yanaenda. Nikila bagia, nikila matembele, maisha yanaenda. Namsemea mazuri rais wangu, Oktoba tunatiki basi. Naenda kutafuta ugali tembele, maisha yanaenda. Lakini wewe simu ya Ulaya ungijaji vitu vingi hapa.
Na mjomba, tunaelekea kwenye uchaguzi Oktoba 29. Unauona uchaguzi wa namna gani?
Uchaguzi ni mzuri, ni wa amani, watu wetu watajitokeza kutiki. Watu wengi wanampenda Mama Samia. Siku zote kinachosemewa ndo kinapendwa. Watu wanampenda mama. Kwa kweli watu wana fursa kubwa, watu wanajenga kila siku, watu wanaingiza fursa zao, wawekezaji wanakuja. Sasa kwa nini usimpe Oktoba tunatiki mama mitano yake tena? Mama ndo kila kitu.
Hivi Kizalamu kutaka kumpa Oktoba tunatiki, unasemaje?
Ndimo amna ndimo mlimwamwa, lakini imo tiki. Mama Samia oye! 2025 mitano tena. Oktoba tunatiki. Mama yuko Ikulu saizi. Mama yuko Ikulu anasaini, watu endelee na shughuli za kufanya kujenga taifa. Bwana, nashukuru sana bwana.
Dotto Magari. Bwana msalimie Lema bwana.
Dogo Lema kalala saizi, unajua anaamka saa 10, chai ya rangi, namnywisha sasa chai ya rangi ili apate sauti ya 7.
Na kwa nini chai ya rangi sio ya maziwa?
Ndo kinachomuuma Chino.
Chino naumia.
Akisikia Dogo Lema kaamka saa 7 kanywa chai ya rangi, anajua kabisa sauti kashatengeneza. Unajua chai ya rangi inatengeneza sauti. Wasanii wengi wanajipoteza, wanataka sifa eti maziwa, kaposti, sijui nini, okchopu, sijui nini, hamburger. Chai ya rangi, piga uji wako wa ndimu, sauti inakaa sawa. Na ndio ninachomfanya Chino kila siku. Chino jitahidi kunywa chai ya rangi. Sauti ikae sawa. Chino unajua ana sauti nzuri. Anapenda sana kujilashi maziwa, maik chop nini. Naambia acha hivyo. Uone juzi nilivyoenda kanifurahisha, nimekutana kula ubwabwa maharage. Nikamwambia sasa hapa ndo utaenda mjini. Hapa ndo sauti itatafutwa ubwabwa maharage.
Ndio natafutwa sauti.
Ndio inafuta sauti. Sio unakula kula sio mabiliani nini manyama mengi. Piga ubobo maharage Chino utatengeneza sauti. Kweli brother Dotto, si huyu sasa hivi Chino kawa tajiri. Ana nyumba yake Madale huko ana enjoy tu.
Ni kitu gani ambacho hatukijui kutoka kwa Dotto Magari? Unatamani wajue mashabiki zako mjomba?
Mimi ni mtoto wa Kizalamu, sie mshamba. Mimi hata nikijenga banda langu hili la vyumba viwili siwezi kulitangaza. Kwa sababu ni maisha ya kawaida. Mimi ni Mzalamu. Ukimwona mtu kajenga gorofa katangaza kapanda juu anajisifia, hata lingine alijaisha kaposti, ujue kuna nguvu za watu, power. Hivi wewe kweli lako umeitafuta simenti 2000, umemaliza nyumba yako utaiposti watu waangalie shida ulioipata? Acheni bwana, sanukeni. Hivi mimi tu leo nimekaa naanza kusema birthday inaonyesha gorofa langu. We mwanaume acha bwana, mimi niko kwenye mitandao ya kijamii.
Bwana, huyu ndio chuma cha Kinondoni, mjomba Dotto Magari akiwa amefunguka vya kutosha. Nimemkuta kwenye ndinga yake amepoa, mjomba ambaye hana mambo mengi, act maisha.
Sifeki maisha.
Anawaambia vichogo nyinyi.
Nashinda na kanzu zangu tu. Wewe shinda na jinzi lako jipya la milioni 7. Mimi nashinda na msuli wangu tu. Wote tunaenda pamoja chooni muda ule ule.
Hey, mizigo ya meli na ndege imefika. Sasa ni rahisi. Mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, India na Marekani inakufikia kwa muda mfupi sana. Safirisha na Simba wa Bahari. Ni salama, haraka na nafuu.